Asante kwa uweza wako. Asante kwa mkono wako ulio hodari siku ya leo. Hakika ni siku iliyo njema machoni petu. E Mungu, usingelikuwa Bwana. Kantaribusia mandarabasi rikukuria mandarabakuku. Nazingira kwa moto mahali hapa, nazingira kwa damu ya Yesu. Natakasa ibada ya leo, naharibu kila mitandao ya kuzimu, naharibu kila kazi zote za kipepo, kila kinachoinuka kinyume na mapenzi yako, kila kinachosimama kupingana na ibada ya leo, kila kinachoinuka e Bwana kinyume na Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naangusha kila uharibifu, kila mawasiliano ya adui, kila ngome zote za kipepo kwa jina la Yesu. Rikuku ya mandarabasi kantarabush, nashusha moto kila mawasiliano ya kipepo, kila kazi zote za adui, kila utenda kazi wote wa kipepo kwa jina la Yesu. Neema na uweza wako, neema yako na uweza wako Bwana, neema yako Bwana na uweza wako, nguvu zako zitande mahali hapa, jitukuze tena, jithibitishe tena. E Mungu uliye hai, kantarabush, E Mungu uliabudiwe, ili ujulikane milele, peke yako ndiwe Mungu, kwa jina la Yesu. Na izingira ibada kwa moto na nguvu zako, nazingira ibada ya leo kwa uweza wako na mamlaka yako, nazingira kwa jina la Yesu. Natisha kila mamlaka za giza, nainua mkono wako wenye nguvu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mguso wako kwenye ibada ya leo, mguso wako Bwana, mguso wako Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uriushama kantariusha. Mwambie asante Yesu, mwambie asante, mwambie asante. Kaa bado ulipo kwenye uwepo wa Bwana. Baba mmoja akae na watoto huko ndani. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Chukua daftari na kalamu kama ipo. Kama ipo. Chukua daftari na kalamu yako. Chukua daftari na kalamu kama ipo. Tukajifunza neno la Bwana. Somo ambalo tunaendelea nalo ni sehemu ya tatu ya somo letu, uhusiano wa safari ya wana wa Israeli na wokovu wetu. Ni sehemu ya nne, ya tatu ya somo, ni sehemu ya tatu ya somo letu hili. Ni sehemu ya tatu ya somo letu. Ni sehemu ya tatu ya somo letu. Uhusiano wa safari ya wana wa Israeli na wokovu wetu. Sehemu ya tatu. Kwenye pale chini, baada ya kuandika hiki kichwa, kwenye mabano andika Andika fimbo mikononi mwao. Kwenye mabano andika fimbo mikononi mwao. Fimbo mikononi mwao. Tutakaa hapo siku ya leo. Tutakaa hapo. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 mstari wa 11. Nataka tuangazie mstari kwa undani kidogo. Inawezekana tuligusia mengi na kuangalia viashiria sehemu iliyopita, lakini leo tutazama kidogo kwenye hii mistari. Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 ule mstari wa 11, Kutoka, Biblia inasema, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viunoni mwenu, mmevaa viatu vyenu miguuni. Kipengele cha pale imesema na fimbo zenu mikononi mwenu. Fimbo mikononi mwenu. Wakati wa kula, wakati wa kukusanya nguvu za kutoka kwenda hatua nyingine, au kuanza safari ya wokovu, au kutoka nchi ya Misri ambayo inafananishwa na dhambi, ni wa shetani huko ndani. Biblia inasema wakati wa kula wanatakiwa washike fimbo mikononi mwao. Anasema tena mtamla kwa halali, msimle taratibu kama watu ambao wanaenda kwenye sherehe. Msile taratibu kama watu ambao wanasubiri kitu fulani maalumu kwa ajili yao. Anasema watamla haraka. Haleluya. Watamla nini? Haraka. Lakini Biblia inasema watamla wakiwa wameshika fimbo mikononi mwao. Kwa usiku kucha walikula kwa mkono mmoja. Kama anaona ni vigumu kula mkononi mmoja, manake anahakikisha anashika, anaibana na mkono wake, maana haitakii kutua chini fimbo. Haleluya. Alafu ni sheria ya Bwana. Sasa haya mambo, kuna vitu viko ndani kule, ufunuo ajabu sana umekaa kule ndani. Na kama nakumbuka nikakwambia kuna mambo ambayo wokovu wetu umekuwa ukisumbua kwa sababu kuna mambo hayajazingatiwa kwenye safari ya wana wa Israeli. Huwezi kuiona original kwanza, unaanzia na copy. Haleluya. Iko hivyo. Hata nguo zilianza za magunia. Zilianza za ngozi, zikaja za magunia. Za magunia zikaonekana aliyevaa magunia ameendelea sana. Sasa yako mambo mengi leo tutapitia kwenye fimbo, kwenye fimbo. Tafsiri ya fimbo. Na tutaiona kwenye Agano Jipya tafsiri ya fimbo. Kwa nini fimbo? Uhusiano gani kati ya wokovu na fimbo? Je, hata wewe uliokoka unahitaji kuwa na fimbo? Na kibibilia alipowaambia fimbo, watakula wameshika fimbo, Biblia haizungumzi tena kwa undani habari ya fimbo kama ni sheria ya Bwana. Haleluya. Lakini Biblia inaniambia siku ile watakula wameshika fimbo. Manake kama ni sheria ya Bwana kwenye ukombozi wao, kama kwenye kutafuta kondoo ya kula siku ile iliyotakaswa na kuomba siku 14 kuiombea hiyo kondoo, kuitakasa kwa maombi. Na Biblia inaniambia ile siku ya 14 watamchinja, na baada ya kumchinja watakula. Manake ile agizo la kushika kumchinja kondoo na kumtakasa kondoo, kulikuwa na agizo la kushika fimbo na kuitakasa fimbo. Haleluya! Maana ni sheria ilitoka pamoja. Fimbo. Tunaiona fimbo ya Musa, lakini hizi fimbo zingine hatuzioni. Unajua kwa nini? Kwa sababu kila fimbo ilikuwa na mahali pake. Inawezekana kuna fimbo za wana wa Israeli ambazo inawezekana hayajaandikwa humo, lakini nazo zilikuwa kwenye nafasi zao. Haleluya. Mungu hawezi kuchukuambia tu achukue fimbo wakae nazo tu, wao wanakula wanazitazama fimbo. Kuna nini? Kwa maana gani? Ndani ya fimbo kuna nini? Yaani usiku kucha wale haraka wameshika fimbo. Na Mungu akitusaidia tutapitia baadhi ya tafsiri sawa sana kile Mungu alichojifunua kwangu na alichofunua kwenye maandiko, tuangalie. Unajua kuna mambo unaweza ukaona ya kawaida lakini sio ya kawaida. Na ndio maana watu wengi wanapomtazama Mungu wetu wanamshangaa, anaonekana wa kawaida, lakini matendo yake sio ya kawaida. Ndio maana miaka maelfu inapita, ukiwaambia Bwana anaponya ni ngumu sana watu kuamini, lakini walioponywa wanaamini. Ukienda kwa asiyeponywa ukamwambia Mungu anaponya, hakuelewi, anaona ni hadithi, ni kama kitu ambacho hakieleweki. Lakini yule ambaye ameguswa na Bwana anajua anavyoponya. Lakini ukisoma tena kwenye Biblia, walipokuwa wakigombana kwa sababu ya nafasi ya Musa kuonekana kama yeye anasikilizwa sana na Haruni, kuonekana wao kama wamewashika upofu kwamba sisi unafikiri hatumjui Mungu. Mungu aliwaambia waandae fimbo. Haleluya. Anarudi kwa fimbo kule kule, anaambia andaeni fimbo. Fimbo itakayochipuka hiyo itakuwa huyo mtu amechaguliwa. Zikaandaliwa fimbo kwenye kila kabila, kaandaliwa kiongozi wa kabila. Fimbo ya Haruni ikachipuka. Kwa nini Mungu aliwarudisha tena kwenye fimbo? Maana yake hii fimbo sio fimbo ya kawaida. Haleluya. Na sio fimbo ambayo wana wa Israeli wangeweza kuitupa njiani. Sasa yako mambo machache ambayo tutagusia, tutaangalia kidogo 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 kidogo. Kibibilia, fimbo inafananishwa na utayari. Fimbo inafananishwa na utayari. Fimbo inafananishwa na utayari. Unaweza kuandika utayari au msukumo. Utayari au msukumo au msukumo. Zaburi ya 23 mstari wa 4. Zaburi ya 23. Ngoja nitaangalia hapo kidogo. Na pale kwa sababu pana tafsiri nyingi, nitaangalia, nitatembea nayo kidogo kidogo. Na tutaangalia vitu vilivyomo mle ndani kidogo kidogo. Anasema, naam, nijapopita katika kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitoogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Sawa eh? Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Fimbo inafananishwa na utayari au msukumo. Na kwa nini ametumia neno kunifariji? Neno kunifariji limebeba mambo mengi sana. Neno kunifariji inamaanisha kunitia moyo. Kwa hata kama kuna mabaya yanainuka ndani ya mtu, fimbo iliyopo ya Bwana au fimbo aliyopewa na Bwana, hiyo fimbo ndiyo faraja yake ya kusonga mbele, sio kurudi nyuma. Nisikilize, haijalishi kuna ugumu anauona kwenye maisha yake, kinachomtia moyo, kinachomfariji sio kwa sababu ya Bwana yuko kwenye maisha yake, ila ni kwa sababu kuna fimbo ya Bwana anaiona kwenye maisha yake. Ndio maana hata kama amechoka, akiitazama fimbo anaanza safari upya. Kwa fimbo ni sehemu ya kumtia moyo. Sasa kama kuna mtu ambaye amewahi tembea safari ndefu, ukitembea safari ndefu unaweza ukakuta vyote ulivyonavyo unavichukia, unatafuta fimbo. Umesikia nilichosema? Yaani hata kama ulikuwa na begi unaanza kulichukia. Hata kama ulikuwa na chakula unaona ni mzigo. Moyo wako unatamani fimbo. Utatembea unatafuta, ningepata mti nivunje hata kafimbo kakutembea nako, nivunje hata fimbo ya kutembea nayo, nivunje hata fimbo ya kutembea nayo. Unahisi nikipata fimbo hata kama nimechoka ninaweza kuendelea, lakini kama sitapata fimbo kwa muda mrefu, nisikilize, na unaanza kuhisi ndani yako ni kama kuna mahali utashindwa kuendelea. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakuja kwa jinsi ya kwangu sasa, najiuliza swali, kwani fimbo ina nguvu zake peke yake? Yaani fimbo ukiwa nayo ni kama mzigo kwenye safari, lakini ukishachoka unaanza kupeleka tumaini kwenye fimbo, na ukishika unaenda kusonga mbele kwa kutumia fimbo, lakini nguvu zinazozitumia kwenye fimbo ni za kwako au ni za fimbo? Fimbo ni kitu cha ajabu sana. Fimbo ni kitu cha ajabu sana. Sijui kwa lugha yako unasemaje, lakini sisi wengine tuliozaliwa kijijini, wazazi wetu walikuwa na fimbo. Sijui wako kama hakuwa nayo. Na ile fimbo anaitunza. Ukiona na safari ya kwenda shambani utakuta ameshika. Ameshika. Kama anapanga ataweka kichwani, ana jembe ataweka kichwani, lakini fimbo mkononi. Sasa sisi tuliyekaa milimani, tunaotoka milimani milimani, tunaweza tukaelewa hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine kwetu milima unatakiwa utazame hivi. Unapanda na mikono na miguu. Iko huko. Unaweza kukuta mikono mtu imepasuka, unajiuliza shida ni nini, kumbe ni milima. Anapanda na mikono na miguu. Mama anapojua na safari, kitu cha kwanza kukumbuka ni fimbo. Utakuta ameitazama fimbo, anakusanya vitu vyake akiitazama fimbo. Na mnajua kabisa hii ni fimbo ya mama. Sasa ukianza kuangalia Biblia inasema nijapopita katika bonde, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, nikipita katika sehemu ya kukata tamaa na mauti inaniandama au dhiki inayotaka kunisababishia kufa, fimbo yako yanifariji.
Sio kwa ajili ya kumsukuma tu mtu kwenda mbele, lakini fimbo ni hamasa ya tumaini jipya mahali pasipo na tumaini. Fimbo ni hamasa ya kufanya ndani yako uwe na tumaini jipya mahali pasipo na tumaini. Mahali pasipo na tumaini pawe upate tumaini. Upate tumaini. Pasipo na tumaini pawe na tumaini. Mahali palipo na mauti, mahali ambapo unaona kabisa ni mahali pa kuokoa roho yako, fimbo ni kitu muhimu sana, kwa sababu utakuwa na tumaini. Nimesema nitapitia tafsiri tofauti tofauti, eh? Unakumbuka, eh? Lakini nikitazama fimbo kwa namna hii, Mungu alianza kuwapa tumaini la moyoni. Lipo tumaini la imani yako na lipo tumaini la moyo wako. Lazima haya mambo mawili yajue. Kama tatizo, kama fimbo ndiyo yenye nguvu, manake itakuwa tumaini tu kwenye fimbo. Lakini kama fimbo ni kwa ajili ya kumtia moyo huyu mtu, manake fimbo ni tumaini pia la moyo wako. Mahali moyo unavunjika, fimbo ulionayo itakuwa tumaini. Kwa fimbo iko kwa ajili ya moyo wako. Fimbo iko kwa ajili ya moyo wako. Fimbo ipo kwa ajili kusababisha moyo wako uwe na tumaini jipya. Hata kama macho yako yanaona hakuna tumaini, lakini fimbo inakupa tumaini kwenye moyo wako, hata kama masikio yako yanasema hapana tumaini. Ni viswahili vigumu sana hivi vya kibibilia. Na ndio maana ukiwauliza watu wengi sana wanavunjika moyo kwa sababu yale wanayoyaona, wanavunjika moyo kwa sababu yale wanayoyasikiliza. Haleluya, haleluya, haleluya. Umeiangalia maisha yako, mambo mengi unapovunjika moyo ni kwa sababu ya yale unayoyasikia na kuyaona. Ndio maana Biblia inasema jihadharini mnavyosikia, jihadharini mnavyoona. Jihadharini, jihadharini. Kwenye Efeso 5:15 anasema angalieni sana mnavyoenenda. Efeso 5:15. Angalieni sana mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Jitazameni mnavyofanya, jitazameni mnavyoona, jitazameni sana mnavyojichukulia. Haleluya, haleluya. Na ndio maana watu waliokoka kuna wakati tunawaambia wajihadhari na maneno, wajihadhari na wanachokiona kwenye macho yao. Kinaweza kikawa sio ukweli, kikawa na lengo la kuangusha. Waliokoka, sijui kama upo hapo. Kama umeokoka, angalia macho yako. Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo kinasema hivi, baada ya kula tunda macho yao yakafunguka, wakaanza, hey, kumbe mwenzangu uko uchi. Miaka yao miaka 800 na kitu hawakuweza kutazama kwamba yuko uchi mwenzake. Na ndio maana ukiona unaweza kutafsiri sana mabaya na kuyaelewa sana mabaya, wewe kuna tunda umekula baya ambalo Bwana alikukataza. Hebu tuangalie. Nitarudi tena kwenye Zaburi, tuangalie. Si tunaenda taratibu, tunakimbilia wapi? Haleluya. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6.
Na mke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamaniwa kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Angalia mstari wa 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo. Kuna wakati unaweza ukajaribu kufunga macho ili usitamani. Mpendwa wangu, ondoa dhambi, ondoa tunda ulilokula ndani yako. Haleluya. Haleluya. Baada ya kula tunda walianza kutazama. Na ndio maana kama umeokoka, angalia unavyovitazama. Utasema nini unasema? Pointi imetoka wapi? Imetoka hapa hapa, mpendwa wangu. Baada ya kukata tamaa, nenda kaangalia unavyovitazama na ni nini kilichokukatisha tamaa. Haleluya. Na ndio maana ukiona unatafuta vitu vingine kinyume na fimbo, uwe na uhakika kuna shida ndani yako. Ukiona umetoka unatafuta mtu wa kusema naye maneno ili safari iendelee, ujue ni mbea. Utasema nini? Yakiisha kusema utaanza na majirani. Haleluya. Ukiona umekata tamaa, nenda kaangalia unatafuta fimbo au unatafuta mtu wa kukusemesha. Unajua kuna mtu anasema sina wa kunisemesha, sina amani. Wewe ni muongo, ni mbea wewe. Haleluya. Sasa mimi huwa nashindwa nikae saa moja nasema nini? Kwa ninachosema mimi ni neno la Mungu. Kwa nje na neno la Mungu huwa nachoka kuongea zaidi ya saa moja. Nachoka. Kwa huwa najitahidi angalau dakika 20 naweza nikawa nayo ya kuchagua ya kusema atanipa Bwana. Dakika 30 tunasema nini? Mimi naingia unakuta niko nimesimama niko sema nawasikiliza hao wanaosema. Dakika 20 unasema nini? Unajua nenda kumtembelea mjomba, unakaa saa zima unamsalimia. Unasema nini huko? Unachosema nini? Unamtembelea jirani, unataka ukae saa zima na hauna Biblia, unasema nenda kukaza. Nikaepo. Lazima hapo uzaliwe umbea. Haleluya. Na ndio maana sio kila msaada unaoona ni msaada. Na ndio maana kuna wakati shetani anataka kukufumbua macho uone kile ambacho kinaweza kukupoteza. Haleluya. Asema wafaa kwa maarifa, wafaa kwa maarifa, wapendezwa kwa macho. Na ndio maana Mungu alipokuwa anafanya na waambia watafute fimbo, si rahisi sana kwamba alikuwa anawapa tumaini jipya watapokata tamaa kwenye safari, kuanza kutiwa moyo kutoka kwenye fimbo walio nayo. Mwingine hajanielewa. Hivi umewahi kwa nini wana wa Israeli walipofika njiani walikumbuka masufuria? Kwa sababu walipokuwa wanakula nyama, nini walichokuwa wanahangaika nacho kuishika? Sio nyama, ni fimbo. Sio mikate, ni fimbo. Kwa akiona fimbo anakumbuka alipokuwa anakula Pasaka. Hivi unanielewa kweli? Unanielewa? Nikakasema tuna jambo maalum tutatakiwa tule chakula. Alafu nikakwambia usiachie hicho kitu mkononi. Sawa eh? Utakuwa unakula unatazama kile, usiachie. Tunaelewana? Unachukua kipande cha nyama usiachie mkononi. Unachukua mkate usiachie mkononi. Unachota mboga usiachie mkononi. Unanielewa? Walikula usiku kucha wakihofia kuachia fimbo mikononi mwao. Ilikuwa kama adhabu, lakini ndani yao walijifunza usiku kucha kuhusu fimbo wakishika mkononi. Isitoke. Haleluya. Haleluya. Kwa walipokuwa wanatembea, kama kuna jambo limetokea la Mungu, wanapotazama fimbo wanakumbuka Misri, wanakumbuka muujiza Bwana, wanakumbuka Pasaka, wanamkumbuka Kristo, wanakumbuka mateso ya Kristo. Haleluya. Wanakumbuka damu. Fimbo, sema fimbo. Sema fimbo. Utayari na msukumo. Utayari na msukumo. Lakini Fimbo haikuwa tu fimbo kama fimbo, ina kazi zingine. Ngoja nijaribu namna hii, nitajaribu baadaye, nitarudia tena. Uliwahi ona wale wazazi wa zamani waliokuwa wanashika fimbo, anapotembea utafikiria kuna nyasi, utafikiria kuna nyoka, utafikiria kuna kitu. Anatembea kwa uhuru kabisa, alafu manyasi anasukuma tu na fimbo, Anasukuma tu na fimbo, anaenda wala hana shida. Akiona nyoka anatumia fimbo ile ile. Haleluya! Kwa hiyo haikutumika tu kama fimbo. Kama akili yake yote ilikuwa wana wa Israeli kwenye fimbo wakati wanakula, uwe na uhakika kikitokea kitu cha hatari, kitachokumbuka cha kwanza ni kile kinachosema kichwani. Haleluya! Nini fimbo? Fimbo. Fimbo. Kuna mtu mbaya ameinuka, fimbo. Nini? Fimbo inasema kichwani. Musa akisema ukombozi, anakumbuka Pasaka na fimbo. Akitazama fimbo anakumbuka Pasaka. Pasaka. Leo mwakombolewa katika nchi ya Misri, hamtarudi tena. Hii watawaachilia. Maana baada ya kuanza kueleza habari ya chakula kile na ile fimbo, ndio wakati wana wazee wanaambia hii ndio biashara ya mwisho. Hakuna muujiza mwingine zaidi ya fimbo na haya. Haleluya. Na hiki chakula. Akasema watawaachia kabisa, mtawateka wa Misri. Baada ya hapo hakuna changamoto tena. Kwa lilikuwa ni tumaini. Ukisoma ile sura ya 11, ukisoma Musa anaambiwa na anaenda kuambia wana wa Israeli, alianza kuelezwa hapo. Kwa hiyo fimbo ilitumika kama silaha ya karibu kwa wana wa Israeli. Fimbo ilitumika kama silaha ya karibu kwa wana wa Israeli. Fimbo ya karibu. Fimbo ya karibu ya wana wa Israeli. Fimbo ya karibu ya wana wa Israeli ilitumika kama fimbo ya karibu ya wana wa Israeli kwa ajili ya kupambana na vitu vidogo vidogo, kwa ajili ya kupambana na vitu vidogo vidogo au vikwazo vya safari yao. Kupambana na vitu vidogo vidogo au vikwazo vya safari yao, vya safari yao. Vikwazo vya safari yao. Kwa fimbo ilikuwa na maana nyingi sana na mafumbo mengi yapo kule ndani. Lakini wewe unayesoma Biblia unaelewa kabisa kwamba katika Pasaka wakati Yesu akiondoka, yani kanisa linapotakiwa kuzaliwa, unakuta neno lile lile linarudi tena. Biblia inasema waliandaa Pasaka. Sio hivyo? Kile kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 na 28. Na Biblia inasema walishangilia, waliimba usiku ule, na aliachilia maneno mazito sana na wosia. Na kutoka tunaona kabisa kuna wosia kwamba hii nchi ndio mtoka kabisa, hamtarudi tena. Lakini kule kwenye kitabu kule tunaona kabisa kuna wosia, mstari ule wa 18, ule wa 28. Unasemaje? Ndio Mathayo 26 mstari wa 28. Nisomee huo peke yake tu. Lakini unaandika andika kwanza 26 hadi 28. Yes.
Amena. Haleluya. Tunaona hapo pana ahadi ya kwamba Yesu anasema atakuja kukutana na wanafunzi wake kwenye ufalme. Haleluya. Manake hiki kipindi cha katikati kinachukuliwa kama safari ya wana wa Israeli jangwani. Haleluya. Tukienda kwenye Kutoka utakuta tena ile sura ya 10 na ile sura ya 10 na ile sura ya 11 ule mstari wa kwanza. Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, lipo pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawaacha ninyi, atawapa ninyi ruhusa mtoke huku. Naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Basi nena wewe na masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Misri. Zaidi hao Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Sasa ukiendelea kusoma utaona anaendelea kukueleza kule chini, amalizia kule mistari ya kule chini. Ukiendelea kusoma utaanza kuona namna ambavyo Mungu anasema mnaachana, tutaachana kabisa hapa, lakini nataka tukakutane nchi ya Kanaani. Haleluya. Maana kutoka kwa wana wa Israeli anaposema sasa ndio biashara itakuwa imeishi katika nchi hii, tunaenda kutoka, maana ananiambia kwamba Mungu atakutana nao kwenye nchi ya Kanaani. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana anasema watoke na kila walichotumikia, ujira wa utumishi wao wachukue kabisa, maana wanatoka watarudi tena kwenye nchi ile. Haleluya. Na utaona Biblia inasema hawatoki tena kama wana wa Israeli au Waebrania, wanatoka kama jeshi la Bwana. Kutoka 12 ule mstari wa 44, wanatoka kama jeshi la Bwana. Siku hilo jeshi la Bwana likatoka nchi ya Misri, jeshi. Haleluya. Wanabadilika. Kwa nini wanaitwa jeshi? Manake pale katikati kuna mapambano yanayowahusu. Haleluya. Ukienda kile kitabu cha Mathayo na kuchanganyia vitabu vikusaidie wewe unayetaka kuvuka. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 ili vikusaidie kwenye mtiririko wako. Kuna mtu amepata? Mathayo 4 mstari wa 17. Unasemaje? Aha. Okay. Inatosha. Alianza kusema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Sasa hii mistari nimesoma kwa sababu wana wa Israeli wanapoenda kama jeshi, wanaenda kupambana kutafuta ufalme wao, wanaenda kuteka nchi wapate ufalme wao. Na ndio maana sisi tunapoendelea na maisha yetu tunaendelea kupigana ili tutafute kitu kingine kule mbele. Haleluya. Kama kuna mwingine anaweza kanisomea haraka haraka kile kitabu cha Wathesalonike, no, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari kuanzia wa kwanza unasemaje? Nataka nikusomee mistari ianze kukutia moyo na kukusaidia. Unasemaje hapo? Ndio. Ah. Ndio. Oh. Sema vizuri. Endelea.
Hii dunia? Aha, tutakuwa tukilemewa sana. Sio kwamba tataka kuaibika, kupata heshima. Anatosha. Ananiambia katika nyumba ya maskani hii, wewe uliookoka, jua unapita. Haijalishi una mali, haijalishi una umaskini, haijalishi una chochote kile, hali yoyote ulionayo, ukiwa umeokoka ujue kuna vitu utaviacha. Haleluya. Lazima nisisitize hapa. Naposema sawasawa na safari ya wana wa Israeli, sisi ni wapitaji. Kuna mateso yapo, yatatokea, yatapita, yatatokea, yatapita. Tuko kutafuta kao letu. Haleluya. Tunaelewana wapendwa wangu? Na ndio maana unapojijenga usifikiri ukaanza kujiwekeza kufikiri kwamba vile ulivyo navyo ndio maisha yako, ndio mwisho wa maisha yako. Ni kama umefika umetua mabegi, Kiswahili cha sasa. Wewe ni mpitaji, beba begi mgongoni. Na ndio maana changamoto inapotokea ujue una safari bado. Usiendelee kuitazama kusema mwe, yani nimejikwaa hapa. Songa mbele. Watakuweko watu, unaweza ukakuta umepata bahati ya kukutana na watu, watakukorofisha, watapita, unakuta bado unaendelea kuishi. Bado una safari. Watakuja wengine wapi? Watakukorofisha, wanapita. Sasa ukiendelea kusimama na huyo unayegombana naye, atapita na Yesu na muacha, unaenda jehanamu. Sasa kama ulikuwa mvivu, unafanyaje? Kuna misemo kule nyuma nilikuwa nasikia kwamba wavivu jioni ataota moto tu, eh? Hakuna chakula, eh? Siku hizi hakuna baridi, kwa hiyo misemo lazima ipotee kwa sababu hakuna baridi. Ile kali ya barafu kama kipindi cha nyuma. Sasa na wewe ukiwa mvivu kwenye dunia hii, mpendwa wangu, hujakusanya chochote, kule hakuna kura, maana utaenda kuota moto tu. Nisomee haraka haraka ile Yohana 14 mstari wa kwanza. Tashuka kidogo. Ni kweli mpendwa wangu. Wengine anasemaga fainali uzeeni, eh? Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari kuanzia wa kwanza. Unasemaje? Ah. Ndio. Oh. Tuendelee. Eh? Oh. Eh. Inatosha kwanza. Mpendwa wangu, hauna mahali duniani. Ninaposema somo la wokovu ni lazima nigusie haya wapendwa wangu. Haleluya. Na lazima nikuhamasishe, maana kuna watu wanamwacha Mungu kwa sababu ya vitu hivi vilivyoko duniani, hivi vinavyooza hivi. Wanamwacha Mungu. Ghafla umemwacha Mungu kwa sababu ya mtu. Mtu anakufa anaoza. Na Mungu hauna, wewe unaendelea kulalamika. Wa jehanamu wewe. Anasema nyumba hii ikiharibika tunalo kao mbinguni. Na anasema tena, mimi hamna makao wanangu huku duniani, makao yenu naenda kuandalia kule. Hivi viota mnavyoviona sio makao yenu. Haleluya. Ukafika ukapata kajumbo katua na mabegi ukafanya ukafika una kwa kweli ndio fikiri ndio dunia yote imejaa kwako. Fikiriaga mara mbili mpendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fimbo inapotumika kama silaha, haiti tu fimbo, inatumika kama gongo. Haleluya. Gongo, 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 gongo. Inatumika kama gongo. Sasa nyinyi mmezoea kusema gongo, zile fimbo zilizopindana pindana, eh? Au zile zingine mnaita mkongoji, sijui mna lugha nyingi nyingi tu. Lakini fimbo inatumika kama gongo.
kama gongo wakati wa kujilinda na mabaya madogo madogo hata makubwa. Na ndio maana nasema fimbo yako na gongo lako. Amtaja mambo mawili kwa wakati mmoja. Fimbo, gongo. Na ndio maana unapotazama kwa sura hii lazima ujifunze kwamba fimbo ni gongo. Linapotumika kama fimbo ni tofauti, inapotumika kama gongo, yote ina tafsiri ni moja, lakini ina tafsiri tofauti tofauti kule ndani. Maana amesema japopita katika uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini anasema sitaogopa mabaya kwenye ile Zaburi ya 23 mstari wa 4? Kwa sababu fimbo aliyopewa ni gongo lake pia. Yaani kuna mahali hahitaji kusema Yesu uko wapi? Umepotea, ulienda kujarudi. Fimbo alionayo kuna mambo anashughulikia, ana uwezo wa kushughulikia kwa sababu ya fimbo alionayo. Inatumika kama silaha. Na ndio maana zile fimbo walikuwa wanatafuta miti ambayo inakuwa migumu, na walikuwa wanapaka nyonyo. Nyonyo mnazifahamu? Nyonyo mnazifahamu eh? Nyonyo inapokuwa mti unapokauka wenye nyonyo unakuwa mgumu zaidi kwa sababu yale mafuta ya nyonyo. Kwa ukigonga unaweza ukafikiri sijui ni chuma sijui nini, na kwa sababu anaitembea anaitembelea anaitembea inazidi kukauka na haiweki nje, hailoanishi, kwa inakuwa ngumu zaidi kila anapoendelea kuitembelea, inakuwa ngumu zaidi. Ile mafuta ya nyonyo yanaisababisha iwe ngumu zaidi, na ndio maana ukienda kuiangalia haziozi. Ukiweka sehemu haiozi ile. Unajua kwa nini? Ule ugumu wake, na wadudu wanashindwa kupekecha kwa sababu ya yale mafuta ya nyonyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fimbo, sema fimbo. Sasa wenzetu walipokuwa wanatoka walipewa fimbo plus gongo. Anasema mabaya yatakapotokea. Neno mabaya linamaanisha matendo mabaya au mambo yanayotendeka mabaya. Sitaogopa. Kwa nini? Gongo lako na fimbo yako. Yaani upande mmoja ni fimbo, upande mmoja ni gongo. Katika utafutaji wa fimbo na uandaaji wa katika utafutaji wa fimbo na uandaaji wa fimbo. Namba moja. Namba moja. Unatazama urefu wako. Unatazama urefu wako. Isikuzidi urefu wako zaidi. Unatazama urefu wako. Wewe andika tu. Andika tu. Kuna siku utaelewa hili. Namba mbili. Unatazama nguvu ulizonazo. Yaani unene wa gongo au wa fimbo ni lazima uendane na nguvu ulizonazo. Namba tatu. Namba tatu. Fimbo yako wakati wa kuiandaa au kuichagua ni lazima uangalie upana wa mikono yako au wa kiganja chako. Unapokunja ishikike. Kama itakuwa nene kuliko kiganja chako, itateleza, haitashikika. Iwe wakati wa vita au wakati wa kuitumia ulipochoka. Kiganja chako lazima uangalie ni kiasi gani urefu wake, unene wake, ili uweze kushika Vidole vyako viwe karibu vinaungana, viwe karibu na vinaungana, visiungane, viwe karibu vinaungana. Utanielewa taratibu, utakuja kuelewa tu, kwa sababu anaposema fimbo haichukulii kila fimbo nasema hii ndio fimbo yangu. Inaweza ukaichagua kama fimbo, wakati wa kupigana kama gongo, utapopiga itakuwa inaponyoka mikononi, maana ni nene kuliko mikono yako. Haleluya. Lakini unaweza ukaichagua kama fimbo, kama ni nene kuliko mikono yako, utapoitumia kwa ajili ya kutembelea unapochoka itakuteleza, maana vidole vyako vitakuwa vimeshika nusu ya fimbo, yani 50% tu, manake huku vidole vyako vitatunika na kuvimba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ziko nyingi, ngoja nitapitia taratibu kadri Roho Mtakatifu anavyonisaidia kule ndani. Maana mafunuo haya wengine wakina Ana Mjafura ndo wanajaribu kukumbuka sasa. Wale wa sasa wengi kumbuki. Ukiweka ndani wanachoma, wanafikiri ni kuni. Au unaweza kutaka kwa kupigia panya. Lakini wa zamani hata kama kuna panya ametokea apigi ile. Anahakikisha yuko tayari akanyaga na mguu yake au akamata na mkono, lakini si apige ile. Maana kile ni kitu cha muhimu sana kwake. Haleluya. Haleluya. Katika Agano Jipya, katika Agano Jipya tutasoma tena, tutaona kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 17 na wa 20. Na wa 20. Yes. Mm. Oh. Ah. Ah. Amen. Kwenye kitabu hiki cha Mathayo utakuta ikizungumziwa kama amri. Hii ni fimbo. Kwenye Agano Jipya imebeba tafsiri kidogo, imetuongeza kutoka kwenye fimbo, inatafsiriwa kama mamlaka ya watu waliookoka, kama mamlaka. Sasa wapo Wakristo wengi sana ambao wokovu wao hata tuinge na tunyoka, hata tumijusi, hata tumiiba njiani, huwa hawana kusukumia ili wapite. Haleluya. Haleluya. Anasema amewapa mamlaka kwa sababu kuna nge, kuna nyoka, kuna nguvu zote za adui zipo. Haleluya. Anasema nimeona shetani akitupwa kama umeme, lakini kwa sababu nyinyi tayari siwezi kuchelewesha, nimemwona akishuka. Nachotaka lazima muwe na fimbo. Sema fimbo. Na ndio maana ukienda kwenye Biblia utaona kidogo ikigusiwa kwa lugha tofauti tofauti, lakini ni fimbo ile ile, lakini tafsiri sahihi tunaanza kuiona. Kumbuka Agano la Kale ni kopi, hii tunayoenda nayo Agano Jipya ni original. Haleluya. Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza mstari wa 12. Aha. Amen. Oh. Ndio. Natosha. Hapa ananiambia kwa sura nyingine tena. Hii mamlaka, kama mtu hana hiyo mamlaka, huyo sio mtoto wa Mungu. Anasema yule atakayemwamini na kuliamini jina lake, huyo aliye tayari kutembea na Bwana. Anasema huyu mtu aliwapa, anampa mamlaka. Kwa nini? Ili awe mtoto wa nani? Wa Mungu.
ili awe mtoto wa Mungu. Kwa kama hakuna amri, kama hakuna fimbo, hakuna safari. Kwa sababu wewe unarudi nyuma kwa sababu ya nge na nyoka na nguvu za giza. Tuko pamoja? Ni sawa? Na ndio maana hata vichaka vingine unaogopa kupita kwa sababu unaogopa giza. Eh? Haleluya. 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 Nisikilize. Kuna mambo ya Mungu tunayogopa. Kuna mambo kwenye dunia tunayogopa kusema Yesu anaweza kwa sababu ya nge. Tunaogopa kusema Yesu anaweza kwa sababu ya nyoka. Zisingekuwa nyoka, kale unakosa, yani nitakuja kuhubiri mimi, ngoja kwanza. Ngoja ile nyoka iondoke. Nisikilize, utasubiri sana. Kama unataka usubiri wafe wachawi ndipo wewe uhubiri Injili, utasubiri sana. Na ndio maana wenyewe wamesimama, utasema manabii wa uongo, manabii. Wewe tuonyeshe fimbo yako, kama hizo ni nyoka na nge zitatoka. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Haleluya. Nge, Yesu anawaambia msiogope, nimemwona shetani amekuja, baba wa nge na nyoka, baba wa wadudu waharibifu wote, ninawapa mamlaka, amri, nawapa fimbo. Anasema nawatoa kwenye nchi ya utumwa, mlifungwa kipepo na mlifungwa kimwili, ninapowatoa nawapa fimbo, maana huko mtapambana wenyewe. Usisubiri ukiwa jangwani, unasubiri muujiza wa Mungu ili atende juu ya maadui zako. Misri Mungu hajawahi waruhusu wana wa Israeli washike upanga, lakini walipofika jangwani aliwaambia tafuteni panga mkapigane wenyewe. Kile kitabu cha Kutoka ile sura 17 utasoma pale chini, nasema Musa alipoenda kuinua fimbo aliwaambia Yoshua, Yoshua chagua watu, kuna watu wamekuja kupigana na sisi na mapanga, wewe nenda kashike na wewe upanga na watu wako, nenda huko kapigane, mimi nitakuwa mlimani nikiomba mapambano yaende vizuri. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mtu ameinuka kwako analeta maneno mabaya, pambana kimwili. Anakisema baya, wewe sema zuri, maana uzuri unashinda mabaya. Haleluya. Akikudhulumu wewe mpe, vita nayo mpendwa wangu. Akikulaani wewe mbariki. Usimbariki kwa siri, mwambie wazi na kubariki kwa jina la Bwana. Akisema sio wewe mtumishi, mwambie Bwana na nisaidie niombe wewe uwe mtumishi wa Bwana. Anaposema wewe unaonekana uko vizuri, wewe mwambie kwa kweli, kwa kweli kama ishivyo Bwana, wewe unatakiwa uokoke. Na nenda kusugua magoti nyumbani. Na ninafanya kweli. Haleluya. Haleluya. Usishindane na wabaya, bali shinde kwa uzuri. Wakati wanatangaza laana, wewe tangaza baraka. Unajua kuna mahali lazima muweze kujua. Kama wao wanafanya uganga kwa siri, wewe fanya wokovu kwa wazi. Wakisema hakuna Mungu, wao muonyeshe Mungu wako mbele yao wazi wazi. Usitafute Mungu nitetee, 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 nitetee. Watakuwa Moabu njiani. Kristo amebeba, utafikiri amelemewa, ametoka shambani, amebeba mzigo wa kuni, amechoka, anatembea na Ukristo wake. Unaweza ni haya watu maneno yamenilemea. Wananisema vibaya. Wewe hujawalemea na maneno mazuri.
Mazuri watwishe kama mzigo wa Bwana wa maombi. Haleluya. Aliambia shika, shika panga. Nenda. Nenda. Nenda, nenda kapigane, kapigane. Unatafuta nguvu kwa ajili ya kustahili kuzuia makwazo ndani yako. Wewe tafuta nguvu kwa ajili ya kusukuma maombi na kutangaza Injili. Ushindane kwa namna, kwa haki. Unapojifungia ndani namna hiyo, sikiliza mpendo wangu, utapata shida sana. Hata siombi vizuri, hawa watu ambao wapo, sikiliza, ni kwa sababu unajificha kwa sababu ya nge na nyoka. Unatakiwa uombe kwa nguvu mpaka waone. Nisikilize, kuna wanasema anatupigia kelele, lakini watakayokutana na Bwana huko ndani wanaacha kusema alikuwa anatupigia kelele. Nikwambie, hata kama mtu alikuwa anasema wewe ni mbaya, unatakiwa muonyeshe upande mzuri kwa njia ambayo hakutarajia. Alafu hapo hapo ndipo Mungu wako anajulikana. Using'ang'ane kujificha. Unajua warokole wengi wako kama kobe. Hata kama alikuwa anachimba mwenye shimo kajua kamedondokea, anajificha ndani kwanza. Anatoka anachungulia. Kama kobe. Kama kobe. Kama kobe. Anaficha na miguu ndani. Yaani likitokea lolote anaacha wokovu, anajifanya anapumzika kwa muda nyumbani, alafu anaacha na wokovu wake, anapumzika kwa kusali, anapumzika kuomba kama kobe. Kikishitua chochote kibaya. Chochote kibaya kikishitua, anarudi kama kobe ndani. Yesu nitetee, fanya njia pasipo na njia, afanye kwenye tundu la kobe huko kwa ndani. Unajua, sema tuwe wastaarabu, tuwe wastaarabu. Ustaarabu upi wa kutenda dhambi? Wa kobe. Haleluya. Hakuna kitu kibaya sana ukajificha kama kobe, alafu akapatikana shida, akapatikana shida kule ndani, utapata tabu sana. Mwingine hajanielewa. Nasema hivi, wakati unaingia unajificha kama kobe, uko pamoja eh? Kuna tundu limebaki la kupita nyoka pale. Kuna tundu limebaki la kupita nge. Nyoka huwa wanaingia wakitaka kumdhuru kobe, huwa wanaingia kwenye tundu. Sasa amejificha kichwa, lakini tundu la kuingia kule ndani lipo. Unajificha kama kobe, alafu yule ndugu uliyemwamini ndani ndiyo shetani anamvaa kwa ajili yako. Panakuwa patamu sana. Na ndio maana nakwambia jitahidi wewe, tembea kabisa. Kama una gamba kama la kobe, mlokole vua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatambulisha fimbo kama mamlaka. Sasa kama kitu Mungu angetamani tunapookoka, tunapoanza wokovu, tunapotembea na wokovu, tuzingatie sana mamlaka ya wokovu. Tupambane kuwa na mamlaka. Tutafute mamlaka ya Kristo. Tuhakikishe tunayo. Kwa sababu tunapoanza safari kuna nge na nyoka na nguvu zote za shetani. Na ndio maana ukisoma kwenye Efeso 6:11 na 12 anasema vita vyetu si vya damu na nyama, juu ya falme na mamlaka, juu ya falme na nini? Na mamlaka. Na ndio maana unapoanza wokovu jitafutie kama fimbo itakayokutosha. Unaijua vita yako, unaijua safari yako. Usitafute fimbo ambayo itakusumbua. Kuna watu wanataka mambo ambayo yatawasumbua njiani. Mimi nataka niwe mwombaji sana. Sawa, nitakuwa najifungia ndani, sitoki, naomba ndani. Sasa Mungu aliweka maombi kwa ajili ya kuomba watu nje, wewe umejifungia ndani. Litakulemea hilo mpendo wangu, mkono wako utaweza kulishika. Tafuta mamlaka ya Kristo ndani yako sawa sawa na vile ambavyo unaona itakusaidia. Haleluya.
Haleluya. Usitafute mamlaka mzigo, usitafute mamlaka ya Kristo kama mzigo. Tafuta kwa ajili ya kukusaidia. Wokovu sio uzembe, wokovu sio udhaifu, wokovu sio kuinama tu, wokovu ni kuwa shujaa. Haleluya. Wokovu ni kitu cha ajabu sana chenye nguvu sana. Kwenye Ibrania sura ya 2 mstari wa 3, wa pili na wa 3 na wa 4 inasema, sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Si ndio ninavyosema hapo? Hebu nisome sura ya 2 ule mstari wa 3. Unasemaje? Aha. Inatosha. Kwa maana ndani ya wokovu kuna usalama wako. Sasa ukiokoka utakuwa salama. Wewe unamwambia huyo mtu kwamba anahitaji, kuna vitu anavihitaji ili awe salama. Akisahau fimbo, una uhakika kabisa hatakuwa salama hata kama ameokoka. Haleluya. Maana wokovu wa siku ndivyo walivyo, kama akobe kabisa. Kama kobe. Unakuta mtu anaenda kwenye ibada, anajificha, anajificha watu wasimuone. Anaenda kwa Yesu wake hapo. Anaenda kutangaza neno la Mungu, anajificha. Anajificha. Maombi ni vita, huwezi kujitangaza. Uko vitani, eh? Ukienda vitani unaenda kwa step. Usianze kujitangaza unaenda vitani. Watapiga kichwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila Mkristo ni lazima atafute mamlaka ya Kristo sawasawa na kiwango cha Mungu alichoachilia ndani yake, sawasawa na kiwango cha maisha yake, sawasawa na kiwango cha utumishi wako, sawasawa na kiwango ambacho Mungu ameachilia kwako. Hakikisha unatafuta mamlaka. Usifikirie tu kuomba, mpendo wangu, Mungu nipe maombi debe si gunia. Sawa, hayo maombi kama hakuna mamlaka, mpendwa wangu, ni hapo. Maana kuna vingine vinakujaga mwilini. Unaposubiri kwenda kuomba, wakati umeshakwazika, umeshajeruhika, ushaumia tayari moyo, tayari washakushambulia, umevamiwa na nguvu za giza, hauna mamlaka, tegemea mengine. Haleluya. Na ndio maana maombi plus fimbo. Nimesema ile fimbo inamtia moyo kwa sababu anaitumia vizuri. Wale wenzetu wa Sukuma, Wangapi wamekaa na Wasukuma? Unawafahamu Wasukuma? Wapo? Okay. Ile fimbo unayoiona ndio silaha anayotegemea kuliko upanga. Upanga alionayo ile sime ni kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kukatia nyama. Ila ile fimbo anaiamini kuliko upanga. Wakati unaliona shuka mwenzako anaiona ni ngao. Sijui kama mwahi kutana wanavyopigana. Ile fimbo ataua nyoka, ataua ng'ombe, hata mtu anaweza kumua kwa fimbo. Wakipiga fimbo moja au mbili, ng'ombe lazima adondoke chini. Ni fimbo. Ni namna tu ya kuitumia. Haleluya. Ni namna anavyoitumia. Namna anavyoitumia. Wamasai wanakuwa na kakirungu, eh? Lakini Wamasai, Wasukuma wanatumia fimbo. Nilikuwa nakaa na mmoja akawa ananiambia wanaiogopa. Maana kama kipiga mara moja ng'ombe anadondoka chini. Vipi mtu? Na ndio maana ukikaa waliokaa karibu na Wasukuma, wanaenda Usangu na baadhi mbalimbali. Msukuma akikasirika wanaanza kutafuta, anaenda kuchukua fimbo, na akichukua fimbo atakimbia kweli kweli. Anajua hapo hata wangekuwa 100 atawapiga wote na atawaua wote akitaka. Jaribu namna hii. Haleluya! Nataka kusemesha kitu cha kipekee sana, eh? Hebu nisikilize. Inaweza ikaonekana mamlaka ni ndogo kwa namna ya ufikiri wako, Lakini kama itakuwa imezoeana kushikamana, umezoea kuitendea kazi, umezoea kuitumia hiyo mamlaka kwa ajili ya kupambania, hiyo mamlaka inaweza kuharibu, inaweza kukuokoa mahali ambapo usingeokoka. Haleluya. Hivi unajua kuna tamaa, maneno na macho, masikio na macho yanakukatisha tamaa, unayaona na kuyasikia. Na ndio maana kila ulichonacho, Biblia anamwambia Musa, umeshika nini? Kwa nini Mungu anamleta kwenye fimbo? Na itakayo fimbo iwe nyoka, itakayo fimbo ifanye miujiza, hiyo fimbo ifanye kila kitu, fimbo igeuze maji yawe damu, fimbo, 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 fimbo. Mamlaka ilikuwa ndani ile fimbo. Na ndio maana ukiona unaishi unatamani kuvuka, tafuta mamlaka ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Nitaka niongezee kitu kingine, sijui kama muda unatosha. Na muda kabisa unanikimbia. Takuja hivyo hivyo kidogo hivyo hivyo. Zaburi ya 45 mstari wa 6, alafu tarudi wala wa 5. Zaburi ya 45, Zaburi ya 45 mstari wa 6, alafu tarudi wa 5. Biblia inasema hivi: kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Fimbo ya adili. Fimbo inawakilisha kiti cha enzi cha mtu. Kwa kama mtu hana fimbo, hana mamlaka, manake hana kiti cha utawala kwenye wokovu wake. Ni sawa na mtu ambaye ukaenda kwa mtu hana kiti, utamwelewa? Hana cha kukaa yeye wala cha kukaa wewe. Sasa utamuuliza, tutaanza kusema wapi? Hebu nisikilize. Tutaanzia kusema wapi? Kwa maamuzi ya mtu yatategemea mamlaka alionayo. Haleluya. Ili ya hukumu anatakiwa akae kwenye kiti. Na ndio maana maneno yaliyo ya muhimu huwezi kusema ukiwa umesimama, unatakiwa ukae kwenye kiti. Kwa sababu ni maneno ya kimamlaka ambayo yanasimama kama hukumu. Anasema pepo ametutii. Si anasema bado hamna mamlaka, sasa ndo nawapa mamlaka. Nimemwona shetani akishuka mzima mzima na jeshi lake. Nyoka wataokuja na nge wataokuja ni nge wa kimamlaka. Hawatapigana tu na wewe, watapigana kimamlaka. Haleluya. Na ndio maana ukuta kuna maneno mengine tunapata kwa pagani yanatusumbua sana, akina hayatoki mioyoni mwetu. Unajua kwa nini? Kwa sababu alikuwa maneno ya mamlaka, sisi tumesimama nje na mamlaka. Shetani amekaa kwenye kiti chake anasema, na wewe umekaa mtaani, unao huko mtaani, haujakaa kwenye kiti chako. Wakati mwenzako akitupa fimbo zikawa nyoka, wewe umeshikilia fimbo yako hutaki kuitupa chini. Sasa Bwana tenda. Wewe dondosha hiyo fimbo basi. Bwana tenda. Uko wapi Mungu wa Elia wa Musa? Uko wapi Mungu wa Baraka? Sikiliza, dondosha fimbo. Hey. Wewe ni Mungu naweza yote. Ni kweli naweza yote, lakini fimbo dondosha. Fanya muujiza, damu ionekane maji kama ulivyoniambia. Sema sawa, umesahau kitu kimoja, fimbo. Weka kwenye maji fimbo. Unanielewa? Kuna mambo yanashindikana kwa sababu ya mamlaka. Ile mamlaka ni nafasi ya kiti chako cha enzi ambacho napotoa neno hilo, Kristo yuko pamoja na wewe. Sasa unajikuta uko peke yako. Na ndio maana unakuta unaongea kama walevi. Unajua walevi akisema anasahau kama amesema chochote. Kwa sababu hana muhimu. Hata akishika anachoka, anasema mangapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama. Simama. Kama Mungu atanipa nafasi nitagusia kwenye kiti cha enzi siku nyingine. Akinipa nafasi. Asiponipa nafasi, yeye itakuwa imekula kwako. Labda uendelee kuomba.
Maana kuna watu wanaona viti vya enzi, kuna watu wanachezea viti vya enzi. Mungu anasema kiti chako cha enzi, anaona kiti hajakaa, anaona yuko nje ya kiti, anaona si Mungu anamwambia kiti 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 kiti, hajui ni nini, anazungumzia habari ya mamlaka yako. Sasa unasumbuka na maadui kwa sababu hujakaa kwenye kiti chako cha enzi. Haleluya. Haleluya. Nataka tukaombe kidogo mamlaka. Tuko pamoja eh? Usikawa kobe. Kobe tunampaje sasa fimbo? Sitamkwamisha. Tunampaje kobe fimbo? Kama ni kobe, mpendo wangu, wewe usiingie kwenye maombi haya. Sasa itakusumbua kwenye gamba lako. Wapo Wakristo hata kikigusa kidogo ameshaacha kidogo kidogo. Kobe huyo. Sasa Yesu ni mwema, akiona kumetulia. Kobe akitulia nani? Akutakuko kimya. Anatoa kichwa kidogo kidogo. Akishatoa nje, akaona kuko kimya, anaangalia kuko kimya. Ana Yesu anaweza. Yesu anaweza. Akisikia mtikisiko kidogo tu, kichwa kwenye gamba. Haleluya. Unajua siku hii, yaani nimetamani kukua siku hii. Wewe vua gamba hilo linakubana mpendwa wangu. Tena unatafuta gumu. Linakuzuia kukua. Unajua bora ujilindage mwenyewe. Mpendwa wangu, hilo gamba jivue. Haleluya. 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 Unahitaji yashinde mabaya ila utoke kwenye gamba hilo. Sasa mpendwa wangu, mimi sijui na gamba gani. La konokono au na gamba lile original lenyewe la kobe, ambalo hata gari kikanyagi na pinduka lenyewe halipasuki. Wapo wengine ambao unakuta ukitaka kusogea unaweza hata kama ni mtumishi ataanguka yeye, lakini huyo mtu hawezi kuanguka, anaendelea na dhambi zake. Wapo misimamo yake ya kutokuomba, ukitaka kumlazimisha unaweza mtumishi wako ukapotea maombi, lakini yeye atapotea. Unapotaka kumnyosha ndipo anang'ang'ana kukurudisha, anajificha, anakaa kwenye njia yako unapopita, anaficha, anatega ligamba lake. Simuone mtumishi yule, Simone, Simone ananiingilia mimi niliokoka vizuri. Funika macho yako. Haleluya. Funika macho yako. Fikiria. Angalia wokovu ulio nao. Kitu gani kinachotetemeka kwenye maisha yako? Kama maadui zako watetemeki, manake wewe hauna fimbo ndani yako. Kantaribush. Kama kwenye maisha yako maadui wako sawa tu na wewe, kila siku nakimbia giza, utakimbia hadi lini? Hadi lini utakimbia wachawi? Hadi lini utaogopa wabaya? Dunia hii imejaa wabaya, mpendwa wangu. Utaogopa mpaka lini? Utakimbilia wapi? Mpaka lini utakuwa unatetemeka wewe kwenye utawala wa giza? Kwa nini wao wasitetemeke? Mpaka lini utakimbia wewe? Kwa nini wao wasikukimbia wewe? Kwa nini wasalendi? Jitazame. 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 Hata nyoka akiona umeshika fimbo anakimbia. Mimi nimeua nyoka. Akiona umeshika fimbo anakimbia, lakini akiona hauna fimbo anasogea. Biblia inasema tuwe welevu kama nyoka. Tukiona tumezidiwa tuamue namna kujikinga. Angalia maisha yako. Wewe kila siku unapigwa na nyoka. Wewe kila siku unalalamika nimeumizwa. Kwa nini wacha walalamiki kwamba umeumiza? Kwa nini? Kwa nini? Mpaka lini hii safari? Wokovu wako uwe namna hii miaka yote. Miaka yote shetani asikuogope wewe umuogope daima. Haiwezekani, hatuwezi kuishi kama wafungwa. Hatuwezi. Tunamtukuzaje Mungu sasa kwenye maisha haya? Ikiwa tunaweza kulalamika kuliko kushuhudia makuu ya Mungu. Ikiwa tunaweza kulalamika habari za wachawi, sio wachawi kulalamika habari zetu, Mungu wetu atatukuzwa wapi? Riko kuriama. Kuna wakati Lazima ifike mahali wachawi walalamike kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya wao uliokoka walalamike. Kuna wakati lazima ifike mahali. Ndio hata Biblia inasema Misri hamtaona tena. Kuna wakati lazima wateteme. Kuna wakati unatakiwa wakeshe wakilia kwa sababu yako. Kuna wakati. Kuna wakati. Wakati huo umefika, ni sasa. Wakati huo wa wao kukukimbia, kusujudu, kunama. Daudi anasema wale walionitisha wanainama. Wanainama. Wanasujudu. Katika Ufunuo inasema ili onekana umekubalika, nimekubariki, nimekupa watu wa shetani watasujudu miguuni pako. Hii ni Ufunuo inasema watalamba mavumbi ya viatu vyako ili ujue nimekukubali. Kumbe kukubaliwa na Bwana ni maadui kulamba vumbi. Rima narawasi. Yes. Yes, yes. Tumia msukumo huo. Tumia upako huo. Tumia hasira hiyo hiyo ya kusema mateso yatosha sasa. Sitaogopa mabaya. Fimbo ya wokovu ulionipa na ya mamlaka, kama nimepotea nitaitafuta, kama sina nitaitafuta saizi yangu, ili maadui wasinipate. Maana hata nyoka anapima urefu wake kabla hajakushambulia, anataka aone kama umemzidi akimbie. Ndio rika rapa kontoribushikita. Yes, yes. Ndio, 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 ndio. Sisi kama simba, sisi kama tai, anapigana uchana kweupe, haogopi ukubwa wa mnyama, haogopi, haogopi. Yeye anapambana, anapambana, anapambana alivyopewa na Mungu. Hiyo ndiyo silaha yake. Angalii ukubwa wa pembe wa meno ya tembo, wala angalii ukubwa wa meno ya duba. Angalia hayo, ngiri ana meno makubwa kiasi gani. Anachoangalia ni kile alichopewa na Bwana. Rebo sakaria mandarawasi. Yes. Kandaraka kariamanda. Ndio. Kama kuna mtu ameokoka lazima aombe. Mungu alipokuokoa kumaanisha hakuna nge wala nyoka. Hakumaanisha hilo. Ila alikupa mamlaka ya kupigana na nge na nyoka. Yes, yes. Ndio. Yes, yes. Kandarabush. Rakakariaman. Hatutainamisha vichwa vyetu mbele za maadui kila siku. Hatutaogopa sababu kwenda kwa waganga. Hatutainamisha vichwa kwa jina la Yesu. Yupo aliye hai, yupo mwenye nguvu, aliyetuokoa, aliyeshinda vita za adui zetu. Walipotupa nyoka, ainua nyoka na meza zao, wakaogopa, wakatetemeka, akaleta mambo ya ajabu. Yeye ni Mungu aliyetuokoa. Hatutaogopa, hatutaogopa, hatutavaa gwanda, hatutajificha kwenye gamba, tutasonga mbele. Tunaye aliye hai anaweza kutenda mambo ya ajabu. Kantarebush.
Rikokoriama. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. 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 Yes, yes. Yes, yes. Omba, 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 omba. Omba. Ni wakati wa utukufu wa Bwana, sio wa kujificha. Ni wakati wa kuonekana tumemchagua Yesu, sio kwa vificho. Ni wakati wa kusema Yesu atukuzwe, sio kwa vificho, ila kwa sababu tumechagua aliye hai. Amesema tujifungie, tusonge mbele. Aliye hai yupo pamoja nasi, aliye moto lao jemedali. Usimwache Yesu apigane peke yake, kwa kuwa ni jemedali. Pigana pamoja naye kama askari wa Bwana. Ndio. Yes, yes. Kantariko kuriamanda. Ribushe kintiribusha. Ramanda rabasia. Riko kuriamanda. Wewe ni Mungu wa ajabu.